Tayari tunaona wazi kwamba kuna ongezeka mmomonyoko wa maadili, kwa maana katika namna utendaji wa kazi, kwamba anajijua tukiwa dereva wa serikali basi we ni kuvunja taratibu. Hapana, kwa sababu dereva yeyote wa serikali anapaswa kuwa mfano kabisa, kwamba yeye ndo anapaswa kuleta picha halisi ya serikali kwamba anafata sheria. Lakini huwezi kuwa dereva wa serikali wewe ni mvunjifu wa sheria, halafu hao wengine ambao sio wafanye nini sasa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho semina hii ililenga kuwabadilisha sasa, kwamba watambue wanalo jukumu la wao kuhakikisha kwamba wanazifata zile sheria. Sheria za barabarani hazijawekwa kwa ajili ya watumiaji wengine ambao sio magari ya serikali. Hapana, kuanzia magari yote ni lazima yafate taratibu na sheria, kanuni zote za barabarani. Angazo langu tu kwamba madereva wa serikali wafate sheria. Hao ndo wanatakiwa wabadilishe sasa katika namna ambavyo walivyokuwa wanafikiria kwamba labda wao wako juu ya sheria. Sasa warudi kwenye mstari kwamba wao ndio mfano mzuri kwa madereva wote, lakini kwa namna ya kuweza kuwa mfano katika kutoa elimu pia kwa madereva ambao ni wavunjifu wa barabarani, kwa sababu hawa madereva wa serikali kama wao watakuwa ni mabalozi wazuri, jeshi la polisi wataliwakilisha vizuri, kwa sababu hao muda wote wako barabarani wanazunguka. Kwa hiyo watakemea hata tabia mbaya za madereva wa magari mengine binafsi na magari mengine ya biashara ambayo wanafanya na vunja sheria na kuweza kutoa taarifa. Lakini kama wao ni wavunjifu, usidhani mhalifu ataweza kumtolea taarifa kwa mhalifu mwenzake ama mkosaji mwenzake. Hawezi kutoa taarifa. Lakini kama watakuwa ni mabalozi wazuri, watatoa taarifa kwa sababu muda wote wako barabarani wanafanya kazi, viongozi wetu wanazunguka barabara zote. Kwa hiyo watatutolea taarifa. Lakini sasa hivi taarifa hatuzipati kwa sababu wao ni wahanga wa hilo tukio, matukio ambayo ya kuvunja sheria. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye na tubadilike.
Na endapo mkimkamata dereva amevunja sheria ni wa serikali, ni nini mnachukua, hatua gani mnachukua?
Adhabu nimesema lazima waandikiwe faini ama kuwafikisha wengine kuwafungia leseni zao, kwa sababu hatuwezi kuona dereva wa serikali anaendelea kuvunja taratibu na sheria. Lazima sisi tuchukue hatua ili kuondoa hatari ambayo iko mbele yake. Kwa hiyo hilo sisi ndio hivyo, sheria muda wote tunachukua.